Hapa ndio umeamua kuleta watoto na wengine mnarepia hapa. Songa mbele. Wewe umeamua hakuna kubadilika, si ndio?
Mimi nimeshabadilika.
Sasa nini iko hapa? Yeah.
Hmm?
Umeshinda tu kinizungusha hapa na nitakufinya. Sijamaliza kukufinya. Umesikia?
Sasa unanifinya kwa nini?
Umeniambia kuna watoto hapa, si ndio?
Acha nikupeleke kwenye wako.
Eh?
Acha nikupeleke kwenye wako.
Ni nyumba.
Hmm?
Eh?
Eh, house.
Umeficha wapi? Warehouse.
Eh.
My friend, warehouse unaweka watoto kwa warehouse.
Kama watoto wa mama hao hawachungi wao watoto wafanya.
Oh, wewe ni sasa unawasaidia kuweka.
Eh.
Ni ujinga my friend, uko na hii yako imeisha, umesikia? Ni ujinga unaficha ficha watoto.
Na unanikaza.
Eh?
Unanikaza.
Na bado. Lazima my friend uumie juu wazazi wa wenyewe wanaumia kufikiria mahali watoto wako wako. Unaitisha pesa hapa.
Sasa unanitesa kila siku. Acha nikupeleke kwenye wako. Na ukiwakosa, ukiwakosa unaniachilia.
Ati? Unaambia nani kiwakosa my friend?
Unaniachilia.
Lazima patikane. Uniambia nakosa nini?
Hapana.
Bora hujui mahali umemweka?
Eh. Wako.
Pale uko naye hapa. Na hii ni ghetto, naona venye kunakaa.
Lakini usiniachie tu kidogo nipumue tu.
Eh? Upumue.
Eh.
Uliwaachia wakapumua.
Eh?
Uliwaachia wakapumua.
Kama mama hao ndo wako wanalinda hao watoto.
Ati?
Eh.
Wanafanya biashara na mama yao, si ndio?
Hapana.
Ngoja tuone mahali. Huku my friend unaweza weka watoto wako. Kama ushachinja tayari.
Wako tu hapa.
Hatuwezi kuacha my friend.
Hizi manguo ni kubwa.
Gani?
Hizi ulinipea. Kwani ulinipea za brother yako ule mnono?
Najua kuna ujinga mingi bado sijakufinya vizuri. Nataka unionyeshe mahali wako. Ni huku ama ni huku?
Huko.
Vuka my friend. Hapo vuke hii mtaro vizuri uniambie.
Eh.
Hawa watoto hapa sasa unaweza weka watoto wapi hapa? Kwa huku wapi?
Huko.
Huku wapi?
Kwa hiki nyumba.
Mbona sioni? Unavukisha aje watoto hapa my friend?
Kudo na kaanga.
Ha?
Kudo kwangu.
Unanipima akili. Kaa chini. Kaa chini, acha ujinga. Unaona unanizungusha aje kama my friend? Mimi ni gari ndogo nazungusha zungusha hapa. Eh?
Hapana, hapana, hapana.
Hawa watoto wako wapi?
Nilikuwa nimewacha huku.
Ulikuwa umewacha huku?
Eh.
Unawacha hapa na nani?
Peke yao.
Peke yao?
Eh.
My friend, niambie wanafanya kazi na nani?
Kuna mwenye alikuwa anafaa kuwakujia.
Nani?
Mtu.
Ule mtu.
Hapana, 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 hapana.
Eh? Sema ukweli my friend. Wewe hata unaweza lala hapa.
Huyo mtu. Ah, mimi huyo mtu ananiambia tu niwamuletee watoto sijui kwenye anapelekanga.
Mm. Mna na pesa ngapi?
Huwa ananilipa ngiri tano tano.
Ngiri 5 kwa kila mtoto.
Eh. Kwa kila mtoto.
Kwa hivyo so far umeabduct wangapi?
So far saa hii niko na watoto 10.
Kwa watoto 10.
Eh.
Na wanakaa wapi? Warehouse iko wapi?
Wengine wameshaenda.
Sasa nyumba yenye haijaisha ndio unaniambia warehouse. Hebu angalia venye inakaa.
Eh.
Eh?
Hii ndio territory yangu.
Territory yako.
Eh.
Unaingianga hapa saa ngapi my friend?
Mimi nakujanga usiku.
Mimi sioni watu hapa.
Nakujanga usiku.
Nani anaishi hapa sasa?
Mimi.
Sema ukweli maana watoto wako my friend.
Mimi.
Unafanya hii biashara nani? Ni watu wangapi? Najua si mmoja.
Mimi najua tu watu wawili.
Nani na nani?
Kuna James na Mwangi.
Mm. Mwangi.
Eh.
Mwangi na James.
Eh.
Hawa watoto mnawauza TZ ama wapi?
Mimi sijui kwenye wanapeleka, mimi bora yake wanilipe.
Wakulipe.
Eh.
Wewe uko na shida mingi mpaka unauza watoto my friend.
Sasa kama ni pesa.
Wewe uko na familia?
Hapana.
Uko na familia?
Hapana, hapana.
Wewe unafurahia tu kunyang'anya watu wengine familia, si ndio?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Hii mateso yote my friend, unajua sijakufinya ukasikia vizuri. Unasikia aje? Hmm? Unasikia aje?
Hapana, hapana, hapana.
Eh?
Hapana.
Hata hii.
Nitaongea, nitaongea.
Haya, ongea. Hmm? Na bado sijakumalizia, umesikia?
Eh.
Haya, ongea sasa.
Sasa hiyo za sasa hii niko na 50K.
Ume collect pesa ngapi? Uko na 50K.
Eh.
Na umeziweka wapi?
Hiyo ziko mahali nimeficha.
Umeficha?
Eh.
Unafaa uzilete, umesikia?
Eh, ziko.
Hii kitu ya maana ni watoto wenyewe, unafaa urudishe.
Eh. Eh. Eh.
Kwa hivyo unajua mahali wako, si ndio?
Hapana.
Haya, huyu mama mmekuwa na yeye alikwambia 100K, si ndio?
Eh. Eh.
Mnafanya biashara naye?
Huyu mama.
Mm.
Huyu mama ni conman.
Ni con man.
Conwoman, eh.
Ni con woman.
Eh.
Oh, kwa hivyo aliuza mtoto wake, si ndio?
Eh. Yeye ndiye aliniletea mtoto, nikampea pesa akakula.
Oh. Ati?
Eh.
Ulimpea pesa ngapi?
Nimpea 20K.
20K.
Eh.
Aliuza mtoto wake 20K.
Mimi aliniisha hizo.
Alikulisha 20,000.
Eh.
Sasa anatusaidia tu kutafuta mtoto na anajua mahali yako.
Alafu akakula akanigeuka.
So nyinyi wawili ni mabusu. Unasikia? Hizi vidole nilifinya na pliers. Hmm. Nasikia aje? Utawaleta?
Nitawaleta.
Utawaleta?
Nitawaleta.
Utatoa hiyo timu ingine?
Eh.
Eh?
Eh.
Fala sana. Kaa vizuri.
Kuanzia leo sitaki kuona hapa.
Eh.
Si sawa? Unakula nini hapa?
Nakuja tu kulala.
Eh?
Sina nyumba ingine.
Unakuja kulala.
Eh, sina Sina nyumba ingine.
Unaona mahali pa kulala, my friend? Kwenu ni wapi?
Kote ni Thedegwa.
Nitakupea fare uende, usiwahi rudi. Unasikia?
Sasa ukinifukuza huku na huku nifukuza. Afande, nisikie huruma.
Haya, kwani ulifukuzwa kwa nini?
Nilichapa chief.
Hey. Hey. My friend, utakikani kwenu?
Hapana.
Utakikani Nairobi? Utakikani TZ?
Ukinifukuza huku nitaenda wapi?
Utakikani China? Ha? Wewe sasa unafaa tu uzikwe. Uko na shamba?
Hapana.
Unafaa kuwa na shamba.
Hapa ndo kwangu.
Hapa ndio kwako.
Eh.
Sasa hapo utazikwa wapi? Hii shamba unajua ni ya nani?
Hapana.
Ndio unafanyia maovu.
Hapana.
Sasa unakuja kufanyia maovu hapo kwa nini? Uko na mahali pengine mnaweza tu kupeleka watoto?
Hakuna.
Nipeleke mahali wako. Najua wako hapa. Niambie ukweli mahali watoto wako.
Nilikuwa nimeweka hapa, afande.
Uliweka hapa na nani?
Peke yangu.
Peke yako? Mlikuwa wangapi?
Mimi nilikuwa peke yangu.
Aje na wameenda wapi? Wanajua kutembea?
Eh.
Wanajua kuongea?
Hapana.
Alafu wanaenda wapi sasa kama hawajui kuongea?
Labda mwenzangu alikuwa aliwakujia.
Mliongea na wao?
Kwa simu.
Kuna kitu nielezei. Huyu mtu anatusaidia kutafuta mtoto wake. Anasema tumsaidie kutafuta mtoto.
Ndivyo mkubwa.
Ni huyu mama, si ndio? Ndio maana hata kuwa anakaa kulia. Eh? Mlipatana aje? Mlijuana aje? Na pesa alikutia nini? Kwani kuna shida gani?
Huyo mama alinipata kwa tetero yangu huko kwa shamba.
Hebu. Ati?
Alinipata hapo tetero yangu kwa shamba. Mimi nikiwa nimeketi tu hapo. Kaanza kuongea. Kaniuliza biashara ninafanya, nikamwambia nafanya kazi ya kuuza watoto. Akaniambia
Mhm.
akaniambia ni ako na mtoto anamsumbua. Nikamwambia kama ako naye aniletee. Nikamuuliza pesa ngapi? Akaniambia 30, nikamwambia mimi niko na 20. Sasa hiyo 20 nikampea. Akasema hiyo pesa itoshi.
Sasa unajifanya unalia saa hii.
Afande, Nisamehe.
Sasa unajifanya unalia? Mbona hukuniambia hii story mahali tulikuwa ukifinywa finywa, my friend?
Ndio juu siku anataka kuambia juu angeniua.
Angekuua. Sasa yule mwanamke anakuua kwa nini? Ako na nini? Ni bunduki ako nayo?
Ananitishia.
Anakutishia nini?
Unajua aliniambia ataniloga.
Atakuroga. Sasa ukaamua tu uuze na ukanyagie story.
Ndio anataka nimuongezee pesa na sina.
Huu huoni umerogwa, my friend? Kushikwa ni kurogwa. Umesikia?
Mm.
Eh, hata saa hii labda wewe ni wazimu na hujui. Umeelewana?
Sasa huyo mama ananisumbua, mimi nataka nimalizie.
Sasa unataka kumfanyia nini?
Nimalizie tu juu ananisumbua.
Kumalizia unamaanisha nini?
Anataki biashara zangu ziendelee.
Unataka kumaanisha nini?
Ndio ni yeye alileta hawa mama.
Aliwaletea wamama wengine mkaamua kuuza.
Ah, hawa mama walikuwa wanataka kuniua.
Kukuua.
Ndio alikuwa anawaambia ni mimi nimeiba mtoto wake na ni yeye aliniletea.
Oh. So wale mama walikuwa wanakukimbiza, yeye ndiye aliwaleta. Wanataka kukumaliza na mtoto ni wake. Yeye ndiye alikuuza. Wewe kwa shamba unafanyanga nini? Unapenda tu mahali pachafu pachafu kwa shamba, place kama hii?
Hakuna.
Hakuna. Unaenda tu kukaa huko bure. Unanipima akili, my friend.
Mimi sina shamba huko, mimi naenda kula tu jaba zangu huko.
Wewe ni jabu unaendeaga. Unafanya kazi gani?
Hakuna.
Ni ya kuuza watoto. Kwa hivyo hiyo si kazi. Hiyo ni talent, si ndio?
Mm.
Eh?
Mm.
Niambie ni talent.
Hapana, hapana.
Eh, niambie mahali mnapelekanga watoto, lazima uwe unajua.
Na mimi sijui.
Hii hapa mahali unanipima unaniambia unaleta watoto na hakuna hapa.
Mimi sijui.
Eh?
Mimi sijui.
Hujui?
Mm.
Huyu mtu mwenye unapeanga mtoto ako wapi?
Sasa nampigia simu ashiki.
Anakujanga saa ngapi?
Nakujanga usiku.
Anakujanga na gari ama na nini?
Na gari kama lori.
Lori.
Mm.
Amejaza watoto.
Mm.
Eh. My friend, anakujanga usiku ya saa ngapi?
Sijui anakujanga any time usiku.
Kwani huwa mcommunicate? Acha kunipima, my friend, mnajua hesabu zenu vile mnafanya.
Hapana. Hapana. Mimi kisha mpigia nimwambie niko na wao ananiambia ni sawa. Niache kama nimewafunga.
Lakini hakuna mahali ashai kupeleka kwake.
Hakuna.
Eh?
Hata sijawahi muona.
Simama uniambie kitu na hii ni simu. Hii si ni mfano, my friend. Shika hizi takataka zako. Eh, mfuko. Wewe lazima unionyeshe mahali wako, sawa?
Hadi sasa nakupeleka wapi na sijui.
Lazima uniambie mahali wako. Juu sasa ukiniambia wako huku ndani hakuna kitu naona. Panda hapo. Panda hapo. Unajua kupanda?
Ah.
Panda haraka. Kuna ujinga mingi hapa. Hapa ndio umeamua kuleta watoto na wengine mnarepia hapa. Songa mbele. Wewe umeamua hakuna kubadilika, si ndio?
Mimi nimeshabadilika.
Sasa nini iko hapa? Eh? Wewe ndio umeosha nguo?
Eh, ni zangu.
Unaishi hapa?
Eh.
Na uko na akili zao wewe?
Sasa sina mahali pengine pa kuishi.
Wewe kijana. Ana hapa juu. Tujamalizana. Kwani umeoa?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Si ni ya wanawake? Si ni ya wanawake?
Zile na waibiana.
Eh?
Zile na waibiana.
Unaiba?
Eh.
Unaleta hapa?
Eh.
So unaleta mpaka mwanawake hapa?
Ah.
Eh.
Nikipata kama ina pesa
Sasa hapa mtoto analala wapi? Tuonyeshe. Ni kwa hii manyasi?
Nawafunganga tu na waacha hapa.
Mattress iko wapi?
Hakuna.
Twende kwa mmoja mwingine. Siwezi kuachilia. Unasikia? Kwa chini. Tuachilie maabusu. Kuja hapa. Lazima turudi mahali wako uniambie.
Hizo afande.